Charlotte Fatuma na Neema Cenga ni wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na sasa wanaishi ukimbizini nchini Msumbiji katika jimbo la Nampula. Kwa sasa Charlotte ni mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa akiendesha biashara ya duka kwenye makazi ya wakimbizi ya Coranne, huku Neema naye akijitahidi kulea na kusomesha watoto wake. Wanawake wote hawa wawili ni wanufaika wa mradi wa kusambaza umeme unaofanikishwa kwa ubia kati ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB na serikali ya Msumbiji. Mradi unalenga kusambaza umeme kwa wakimbizi wa ndani walioko kambini na wakati huo huo kunufaisha pia wenyeji. Hapa ni sawa na kuwa ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa kina basi, Assumpta Massoi anasimulia kwenye makala hii iliyoandaliwa na UNHCR.
Leo ninakupeleka mjini Nampula katika jimbo la Nampula lililoko kaskazini mwa Msumbiji, katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Coranne, makazi ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tunaingia katika duka hili la Charlotte Fatuma, mkimbizi huyu kutoka DR Congo, akiwa kwenye harakati ya kuwasha taa ya dukani, taa ya umeme. Duka limesheheni bidhaa lukuki za msingi, bidhaa za majumbani, bidhaa za kula. Charlotte anasema, ninapouza bidhaa zenye thamani ya metical 1000 ninanunua umeme wa thamani hiyo hiyo ya 1000 na ninautunza, kwa sababu ninaumia sana pale ambapo ninashindwa kuuza bidhaa zangu kwa sababu hakuna umeme.
When I sell, I have 2,000 buy because when I'm not selling too much, I have serious because my problem finish.
Metical 1000 ni sawa na dola 16 za Kimarekani. Kwenye video hii ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, Charlotte anaonekana akipanga vinywaji ndani ya jokofu, na UNHCR inasema alikimbia DR Congo huyu miaka 7 iliyopita kutokana na ghasia nchini mwake. Sasa kwenye duka lake hili anauzia wenyeji na wakimbizi vinywaji baridi na bidhaa nyingine za nyumbani ili aweze kuhudumia familia yake. Charlotte anasema duka lake lilipounganishwa kwenye umeme wa gridi ya taifa, mambo mengi yalibadilika, akifafanua.
When you don't put the electricity, everything is done.
Iwapo hutawasha umeme, kila kitu ni giza.
The customer can't enter here to buy.
Wateja hawawezi kuingia hapa dukani kununua bidhaa iwapo huna umeme. Katika kambi hii ya wakimbizi wa ndani ya Coranne, milingoti ya umeme imesambaa huku na kule, na hii ni matokeo ya kazi ya UNHCR kwa ushirikiano wa serikali ya Msumbiji na wadau wake wa maendeleo ya kusambaza huduma ya umeme kwenye eneo hili la Msumbiji. Irene Omondi ni afisa wa UNHCR hapa kambini na anasema
Coranne IDP site is a good example of where you see a fusion of humanitarian work and development work coming together.
Kambi ya wakimbizi ya ndani ya Coranne ni mfano mzuri ambako nashuhudia matokeo ya ushirikiano wa kazi za usaidizi wa kibinadamu na maendeleo.
This site has the benefit of being part of the electrification, as you can see, where the houses are connected to electricity.
Kambi hii ina manufaa ya usambazaji wa huduma za umeme kama uonavyo, ambapo nyumba zimeunganishwa na huduma za umeme.
UNHCR inasema Msumbiji ni miongoni mwa dharura zisizoonekana duniani. Mzozo wa mapigano na mashambulizi unaoendelea kaskazini mwa nchi hiyo pamoja na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi vimefurusha zaidi ya watu milioni 1 kutoka kwenye makazi yao. Pamoja na hayo, taifa hilo ni nyumbani kwa wakimbizi 29,000. Kimbunga Gombe kilipopiga taifa hilo mwezi Machi mwaka huu, wengi waliathirika. Miongoni mwao ni Neema Cenga.
Mimi nilikuwa kwa nyumba, kibambazi cha kwanza kikaanguka, sasa nikakimbilia kwa majirani, wakanipa fasi sehemu ya kukaa na watoto kwanza.
Huduma hii ya umeme imebisha hodi hata hapa kwa Bi Cenga na imekuwa neema kubwa kama ilivyo jina lake.
Ile ya kununua nunua mafuta hata imeisha. Nakuwa inanisaidia sana. Wanafurahi kwa sababu wale wadogo sana, ikifika usiku anataka lala, alikuwa anaogopa kuingia ndani kwa sababu mna giza.
Sasa serikali ya Msumbiji na haha kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma kwenye huduma hii ya umeme. Alberto Armando ni afisa kutoka taasisi ya udhibiti wa majanga nchini Msumbiji.
A província definiu como prioridade quando beneficiamos do locados internos, também devemos olhar para as comunidades anfitriãs ou as comunidades como vizinhas.
Jimbo la Nampula limeweka wazi, unaposaidia wakimbizi wa ndani, basi na wenyeji wanaowapatia uhisani nao wasisahaulike. Hatua hii inaleta matokeo.
Este tipo com maior impacto.
Na kwa Neema, umeme sasa si manufaa kwa duka tu, bali pia kwa elimu ya mtoto wake, akisema, mtoto wangu mdogo anapotaka kufanya kazi zake za shuleni hapa nyumbani, umeme uko, hakuna shida.
When the small, my daughter, you have to the light is there, do the homework nice. Yeah.